Ni kweli dabi ya Kariakoo ilimalizika kwa suluhu ya bila kufungana ambayo imezikutanisha Yanga ambayo ilikuwa mwenyeji wa mechi hiyo ya Ligi Kuu Bara dhidi ya Simba juzi Jumapili kwenye uwanja wa New Amaan Complex uliopo Zanzibar. Matokeo hayo yanaweza kuonekana kama ya kawaida kwa baadhi ya mashabiki, lakini ukweli ni kwamba dabi ya Kariakoo mara nyingi huwa na mambo mengi yanayotokea ndani na nje ya uwanja ambayo huifanya mechi hiyo kuwa gumzo kubwa hata baada ya dakika 90 kumalizika. Lakini kama ilivyo kawaida, mechi za dabi huwa na upinzani mkali kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya dimba ili kuhakikisha mmoja kati ya watani hao wanaondoka na alama tatu muhimu. Ukiachilia mbali viwango vya wachezaji bora ambao timu hizo huwasajili kila msimu kwa lengo la kuongeza nguvu katika vikosi vyao, pia figisu za chini kwa chini za kila timu kutaka kuiangusha nyingine nazo huwa hazikosekani. Dabi ya Kariakoo kwa miaka mingi imekuwa ikihesabika kama moja ya mechi zenye mvuto mkubwa zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kwani hukutanisha mashabiki wengi na kuibua ushindani mkubwa. Jambo la kwanza ni jinsi Simba ilivyokataa unyonge. Kabla ya mechi hii, kocha wa Simba Steve Barker aliongoza timu hiyo kucheza dhidi ya Tanzania Prisons na Dodoma Jiji, ambapo katika kikosi chake alianza na mshambuliaji mmoja Selemani Mwalimu. Alipokwenda na Yanga akafanya surprise, Mwalimu akamweka benchi akaingia na viungo washambuliaji watupu kule mbele. Hali hiyo ilifanya mabeki wa Yanga kupata wakati mgumu kuzuia mashambulizi ya Simba, kwani hakukuwa na mchezaji maalum wa kusimama juu, badala yake walikuwa wakipishana tu anapokwenda kushambulia. Libasse Gueye na Anicet Oura waliwafanya walinzi wa Yanga wa pembeni kuwa bize kutokana na kasi yao wakati wa kushambulia, hali ambayo iliwarudisha nyuma kidogo Yanga. Hata hivyo, ulinzi waliokutana nao ulikuwa imara. Kipindi cha pili, Barker akaingiza mshambuliaji wa kati Selemani Mwalimu akimtoa kiungo Alassane Kante na kubalansi mchezo ambao ulipomalizika Simba ilitawala kwa asilimia 54 dhidi ya 44 za Yanga. Pia Simba ilipiga mashuti 12 akiwemo 7 aliyolenga lango, wakati Yanga ikipiga 7 na mawili akilenga lango. Mashambulizi hayo mengi ya Simba kwenda langoni mwa Yanga yalitulizwa na kipa Djigui Diarra ambaye mwisho wa mechi alichaguliwa kuwa mchezaji bora. Mbinu ya kuanza na viungo watano wa kushambulia ambao ni Clatous Chama, Anicet Oura, Libasse Gueye, Ino Luemba na Alassane Kante, kisha baadaye kuingiza mshambuliaji ilimsaidia Barker kuisimamisha Yanga ambayo ilishinda mechi 6 mfululizo za dabi ya Kariakoo. Wakati Simba ikiingia hivyo, kocha wa Yanga Pedro Gonçalves alisimamisha washambuliaji wawili Prince Dube na Laurindo Aurelio maarufu kama Depo, kisha viungo wa kati ni Mohamed Damaro, Duke Abuya na Mudathir Yahaya, wote wenye asili ya kukaba. Alikosekana Pacome Zouzoua ambaye ni majeruhi, hivyo Max Nzengeli akawa na kazi kubwa ya kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Kukosekana kwa Pacome, kiungo mbunifu wa eneo la ushambuliaji, imeonekana kama miongoni mwa sababu za mashambulizi ya Yanga kupungua, kwani Mudathiri muda mwingi alikuwa mbali na matukio. Presha ya dabi na makosa ya kibinadamu yametajwa kama sehemu ya mechi hiyo kumalizika bila ya kufungana, licha ya kwamba Selemani Mwalimu alitikisa nyavu za Yanga dakika 71, lakini ikatafsiriwa alikuwa ameotea. Kabla ya hapo dakika 62 Prince Dube wa Yanga akiwa anaelekea kufunga ikatafsiriwa ameotea, hivyo kumnyima fursa ya kuiweka mbele timu yake. Mbali na matukio hayo, kitendo cha vurugu zote zilizotokea hapa na pale ndani ya dakika 90, mwamuzi wa kati Nasoro Mwinchui alimuonesha kadi ya njano kiungo wa Yanga Mohamed Damaro dakika za mwishoni, ikiwa ni kadi pekee kuonyeshwa katika mechi hiyo. Jambo la pili ni uwanja kutokujaa. Kama ilivyozoeleka kokote ambako dabi ya Kariakoo itachezwa, basi ujue kwamba wamiliki wa uwanja husika hujiandaa kupokea nyomi kubwa la mashabiki kutoka maeneo mbalimbali ambao wanakwenda kutazama mchezo huo mubashara. Kwa kawaida mashabiki wa Simba na Yanga huwa na shauku kubwa kuishuhudia mechi hiyo, huku wengi wao wakisafiri kutoka mikoa tofauti ya Tanzania ili kushuhudia pambano hilo. Lakini kwa mechi hii iliyochezwa Zanzibar, mambo yalikuwa tofauti kidogo, kwani mashabiki hawakujaza uwanja huo wenye uwezo wa kubeba watu 15,000. Badala yake ulionekana kuwa na viti vingi vilivyokuwa wazi. Hali hiyo iliwashangaza wengi, kwani dabi ya Kariakoo mara nyingi huwa inavunja rekodi za mahudhurio ya mashabiki. Rekodi zinaonyesha kwamba mchezo wa dabi hujaza uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo Dar es Salaam ambao una uwezo wa kuingiza mashabiki 60,000. Wadau wa soka wamekuwa wakitaja sababu mbalimbali za hali hiyo, ikiwemo umbali wa safari kwa baadhi ya mashabiki pamoja na maandalizi ya safari kuelekea Zanzibar na gharama. Jambo la tatu ni Yanga na jezi ya Mzize. Ikumbukwe kuwa Yanga msimu huu imecheza mechi nyingi za ligi bila mshambuliaji wake Clement Mzize ambaye kwa muda mrefu amekuwa akisumbuliwa na jeraha la goti. Mshambuliaji huyo amekuwa mmoja wa wachezaji muhimu ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufunga mabao na kuwapa presha mabeki wa timu pinzani. Hata hivyo, licha ya kuanza kurejea katika hali nzuri hivi karibuni, alipata changamoto nyingine ya kiafya wakati timu hiyo ikiwa kwenye michuano ya kimataifa. Ni kawaida kwa wachezaji kukosa mechi muhimu kutokana na majeraha au sababu nyingine, lakini tukio lililotokea katika dabi hii lilionyesha mapenzi makubwa ya wachezaji kwa mwenzao. Wakati kikosi cha Yanga kinapata picha ya pamoja kabla ya kuanza kwa mchezo huo, wachezaji walishika jezi iliyoandikwa jina la Mzize ikiwa kama ishara ya kumkumbuka na kumwombea arejee haraka uwanjani. Kitendo hicho kiligusa sana.
Na mashabiki waliokuwa uwanjani pamoja na waliokuwa wakifuatilia mchezo huo kupitia vyombo vya habari. Kwa sasa mshambuliaji huyo yuko nchini Afrika Kusini ambako anapatiwa matibabu ili kurejea katika hali yake ya kawaida, huku bado rekodi yake ya msimu uliopita kufunga mabao 13 ikiwa bado haijafikiwa. Jambo la nne ni mashabiki kuchanganyika. Huu ulikuwa mchezo wa kihistoria kwa namna yake, kwani mara ya kwanza mashabiki wa timu hizi mbili waliweza kukaa pamoja bila kugawanywa kwa pande mbili kama ilivyozoeleka. Katika mechi nyingi zilizopita, mashabiki wa Simba na Yanga huwa wanatenganishwa kwa ajili ya sababu za kiusalama, lakini katika dabi hii mambo yalikuwa tofauti, kwani mashabiki walichanganyika bila matatizo yoyote. Kwa kiasi kikubwa, tukio hili limeonekana kuwa ishara kwamba mashabiki wanaweza kushangilia timu zao bila kusababisha vurugu au migogoro. Sababu ya tano ni Simba kutobolewa vyumba. Kabla mchezo huo kuanza, kulizuka sintofahamu baada ya vyumba vya kubadilishia nguo vya wachezaji wa Simba kukutwa vikiwa na mashimo katika maeneo kadhaa. Tukio hilo lilizua mjadala mkubwa, huku baadhi ya viongozi wa Simba wakionyesha kutoridhishwa na hali hiyo. Taarifa zinaeleza kuwa wakaguzi walipita siku moja kabla ya mchezo huo na kukuta vyumba vyote vikiwa katika hali nzuri bila tatizo lolote, lakini siku ya mchezo ndipo iligundulika kuna sehemu zilizokuwa zimetobolewa, jambo lililowashangaza wengi. Cha kushangaza zaidi ni kwamba malalamiko hayo hayakuwepo upande wa Yanga, hali iliyozua maswali mengi kutoka kwa mashabiki na wadau wa soka. Jambo la sita ni vitendo vya kishirikina. Katika tukio lingine lililovuta hisia za mashabiki, baadhi ya watu waliokuwa pamoja na kikosi cha Simba walionekana wakimwaga maji katika kona za uwanja huo wakati wachezaji wakiingia uwanjani. Watu hao walionekana wakitembea pembeni ya uwanja huku wakifanya kitendo hicho kwa tahadhari kubwa. Kitendo hicho kilitafsiriwa na baadhi ya mashabiki kama ishara ya imani za kishirikina ambazo wakati mwingine huonekana katika michezo. Kwa mujibu wa kanuni za soka, vitendo vinavyohusishwa na imani za kishirikina haviruhusiwi ndani ya uwanja wa michezo. Jambo la saba ni ngumi. Jambo la kushangaza zaidi ni kwamba Simba hawakutaka kuingia moja kwa moja katika vyumba vya kubadilishia nguo, wakihisi kwamba hakukuwa salama. Hali hiyo ilisababisha mvutano mkubwa kati ya makomando wa timu hizo mbili pamoja na baadhi ya viongozi waliokuwepo hapo uwanjani. Mvutano huo ulitokea wakati Simba ilipowasili uwanjani kabla ya kuanza kwa mchezo huo. Katika tukio hilo kulikuwa na viongozi wa timu zote mbili pamoja na walinzi waliokuwa wakisimamia usalama wa timu hizo. Hata hivyo, baada ya majadiliano ya muda mfupi, hali ilitulia na maandalizi ya mchezo yaliendelea kama kawaida hadi pale dakika 90 za pambano hilo zilipomalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Imeandikwa na Victoria Melkiadi na kusoma kwako nami Hamza.